One Day Yes TV Online. Sisi.
E bana, kama unavyokwisha kuona hapo bana, vijana wana enjoy. Hii ni sherehe ya Wizgenge, ni show ya Wizgenge kama unavyokwisha kuona hapo, vijana wana enjoy sana, wanapata moja baridi moja moto. Tupo na mastaa wengi vile vile pia na mamodo wengi kutoka mkoa wa Kigoma, wana enjoy show ya msanii wetu, rapa wetu mkubwa sana kutoka kambini Nyarugusu. Tukizungumzia kambini Nyarugusu, yani tunamaanisha kuwa mkoa wa Kigoma. Kuna watu wengi wanafurahi sana, ni rapa pendwa sana Wizgenge, Wizgenge Manyoko. Kama mnavyokwisha kuweza kumuona bana, amejaza ukumbi. Bana, watu wanamkubali sana Wizgenge. Ni rapa mzuri, anaweza kutuwakilisha kupitia nyimbo za rapa, anatupatia ujumbe kupitia nyimbo za rapa bana. Na watu ni wengi sana, vibe ni kubwa sana. Wewe ambao umechelewa, pole yako bana. Na kama upo karibu, basi unasikia miruzi, ukisikia milio ujue hauni huko anajirusha. Bana, karibu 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 wewe ambao umeshindwa kuweza kushiriki kwenye sherehe ya Wizgenge. Watu wanaenjoy huku bana, wenzako wanajimwea mwea, furaha kama zote, vibe kama zote bana, watu wanaenjoy zao, wanakula kitu kama na hicho bana. Wanakula vikuku lowe bana, tikiti, bia kwa wingi, maji ya dasani. E bana, karibu sana, karibu sana kwenye sherehe ya Wizgenge, Wizgenge rapa kutoka mkoa wa Kigoma. Na tuna mastaa wengi sana kutoka sehemu mbalimbali, wapo waliotoka Uturuki, Marekani, Kanada, Australia, kitu kama na hicho. E bana, vipi kaka?
Fresh blaza, unyama sana bro.
Kama kawa, una enjoy nini kwa siku ya leo?
Leo nimefurahia sana kukutana ndugu zangu hapa.
Ndugu zako.
Ndugu zangu hapo kumbini blaza.
Unaposema ndugu zako unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwa kwamba furaha sio mpaka uone familia yako, hamna. Furaha hivi nasikia furaha sana kwa kwamba nikutana ndugu zangu.
Kutana ndugu zako. Unahisi ni nini hasa kilichokufanya uwe hapa kwa muda huu?
Yaani kinachofanya mimi hapa kwa muda huu ni sherehe.
Sherehe ya nani?
Ya Wizgenge.
Unaposema Wizgenge unamaanisha nini?
Yaani nasema kundi la wasanii.
Kundi la wasanii. Hivi Wizgenge unamfahamu kama nani?
Yaani kama blaza tu wa mtaa yani.
Kama blaza wa mtaa. Na Wizgenge, hilo jina la Wizgenge linafahamika kupitia issue gani?
Yaani jina la Wizgenge linafahamika kwa kupitia mambo ya muziki.
Muziki.
Na nafikiri ngoma yake mnasikia hapo nyuma.
Tukizungumzia kuhusu Wizgenge, ni msanii wa muziki. Anaimba katika engo gani? R&B ama ni rapper?
Yaani yeye ni rapper.
Ni rapper. Ni wimbo gani ya Wizgenge ambao ukiusikia waga unakukosha sana?
Jela.
Jela. Kwa nini iwe jela?
Ana unajua nyimbo kama zile mimi nazifuatiliaga sana. Yaani ile nyimbo ikoshaga sana blaza mpaka kiasi kwa kwamba nifurahigi sana blaza.
Ni kipi hasa ambacho ulikwisha kuweza kujifunza katika ule wimbo wa Jela?
Kwenye ile nyimbo yake nilikuta kujikuta kuwa kwamba katika maisha natakiwa mtu utulie. Maana ile nyimbo ilitufunza kitu kimoja. Maana alizungumza kwa jela, jela mbaya. Maana yeye kama yeye alikwenda kuona kitu ambacho kipo jela, akaamua atuambie sisi sasa tubaki wapi huku nyumbani, kwamba jela sio nzuri.
Unaamini baada ya kusikia huo wimbo kabisa hakuna kosa ambalo unaweza ukalifanya likakufanya uende jela?
Mimi kama mimi siwezi.
Huwezi.
Siwezi kabisa blaza.
Na ni kipi hasa kilichomfanya Wizgenge kwenda jela?
Labda mimi naweza kushindwa kufahamu, labda ni mambo yake yeye anayajua yeye. Lakini kwa wimbo wake mimi alinikosha sana blaza.
Alikukosha sana.
Sana.
Na hapa umekuja kufanya nini hasa?
Hapa nimekuja kuenjoy, nimekuja kula bata.
Una kipi hasa cha kumwambia Wizgenge, maana tayari amekwisha kutoka jela na amekuja hapa, msanii wako rapa mkubwa?
Namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu amsaidie sana ili awe kama sisi ambao tuko hapa nyumbani.
Awe kama nyinyi ambao mko hapa nyumbani. Vipi labda kuna zawadi yoyote ambayo labda umemwandalia Wizgenge?
Mimi sina swali wala nyingine ya kuongeza, hamna.
Zawadi.
Zawadi hapo mimi bado najipanga, mtampa zawadi akiimba.
Utampa zawadi akiimba.
Maana mimi nampenda sana jamaa yangu.
Kwa hiyo ikitokea labda haja perform pale stejini itakuwaje?
Yaani mtamfuata kokote kule atakapokwenda.
Zawadi ili tumpe zawadi yake.
Yaani zawadi zake ni zile zile tu, yaani nilivyokuta nampangia ndo hizo hizo.
Vipi labda kutokana na huduma kwa siku ya leo zimekuridhisha au
Na brother sijui kama yaani mimi sina maneno mengi sana kuongea. Ikifika kwamba mimi nishaongea machache yangu ndo hayo hayo.
wakumuita nani vile?
Kuhusu yaani
Unaitwa nani yani?
naitwa Didas Mto, goalkeeper chipukizi.
Didas Mto, golikipa wa Chipukizi. E bana, tulikuwa naye Didas Mto, golikipa wa Chipukizi. Mtangazaji wako ni Fidel Mafungo na Messi kwa mchupuko chuma gusa unasi nyuma kamera nipo na Uskingi kama Uskingi. This is One Day TV na kama first time subscribe kule na comment hapo chini. Ambapo tunapiga mastori na watu mbalimbali, mastaa mbalimbali walio katika sherehe ya Wizgenge.
One Day Yes TV Online. Sisi.